Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Kristo. Waheshimiwa sana mababa mapadre, watawa.
Basi wapendwa, unganeni nami katika nia yangu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa daraja takatifu la upadre. Lakini basi misa hii pia ninaitolea kuwaombea wale wote ambao wamenisaidia katika safari yangu hii na wale wote ambao watanisaidia katika safari ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini ninawaombea na wale marehemu ambao walitamani kuiona siku hii ya leo lakini wametangulia. Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tege kwa huruma sikio lako kwa maombi yangu, na uangaze moyo wangu kwa neema ya Roho Mtakatifu, ili niadhimishe vema mafumbo yako, nilitumikie kiaminifu kanisa lako, na nipate kukupenda wewe kwa mapendo ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
La kwanza, somo linatoka kitabu cha Isaya sura ya 6 aya ya kwanza mpaka aya ya 8. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Neno la Bwana.
Katika kitabu cha Wakorinto 13 mstari wa 8 hadi wa 13. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo lile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabadilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana, kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabai, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin, amin, nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana.
Siku ya 13 mwezi wa 6 mwaka 2025 ni siku ya shukrani kweli kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika mji wetu ametokea kuhani padre, na mimi amenituma tu niweze kusimama kwa niaba yake kutoa shukrani. Shukrani za kwanza zinamwendea Mwenyezi Mungu, yeye ambaye alimteua kati ya sisi wanadamu kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu, kwa ajili ya kutoa dhabihu na sadaka kwa sababu ya maondoleo ya dhambi zake mwenyewe na dhambi zetu sisi sote. Anamshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hilo. Lakini vile vile anawashukuru wazazi wake ambao hawa ni makatekista wake wa kwanza waliomfundisha neno la Mungu na wakamfundisha juu ya wito. Na akaniambia niwaambie hasa mama Masona, hongera sana mama, na baba pia hongera. Mungu awabariki sana kwa kumleta mmoja wa watumishi katika shamba la Bwana. Lakini baba huyu ningemwomba asimame kidogo. Tunavyomuona na ninavyomfahamu hajawahi kuajiriwa na kupata mshahara. Jamani, amependeza hajapendeza? Tumpigie makofi mengi na vigelegele. Hajawahi kufanya kazi mahali popote na akapata mshahara tangu ametungwa mimba mpaka siku ya leo ya 13 mwezi wa 6. Kuna watu wamemwezesha akawa hivi anapendeza na amefika katika daraja la upadre kupitia mikono ya watu mbalimbali. Ameniambia niwaambie asanteni sana, hongera sana. Tumpigie makofi. Basi baba, unaweza ukaketi. Unavyomuona padre kama hivi, ukimthaminisha kwa pesa, kuanzia maziwa aliyonyonya kwa mama mpaka mtihani wa mwisho kabla ya kuwa padre, ni gharama kubwa, ni mamilioni ya pesa. Kwa hiyo tukisema kwamba siku ya leo ni ya kumshukuru Mungu, hatutanii. Tupige makofi mengi na vigelegele kwa siku hii ya leo. Baba, hongera sana, wewe ni kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Sisi sote ni mapadre kwa njia ya ubatizo, lakini padre huyu ni padre wa huduma.
Anaadhimisha masakramenti, na ofisi yake namba 1 ni kuadhimisha Ekaristi Takatifu, ibada ya misa takatifu. Na ndio maana nikasema niunganishe na somo la kwanza. Kwake yeye ameniambia kuwa padre ni muujiza, ni maono. Kwa sababu ameniambia kwamba hapa kijijini kwake, ameniambia kuna vijana ambao inawezekana wakawa ni vijana bora sana, wenye akili sana, wenye uwezo sana, na kama tungesema tupige kura, inawezekana asingepata kura hata moja. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kamuona, kamchagua. Kwake yeye ni maono na ni miujiza. Kwa siku ya leo tunashuhudia muujiza wa Mwenyezi Mungu kupitia nafsi ya Padre Mjata. Ndugu zangu, katika somo hilo la kwanza, Nabii Isaya baada ya kifo cha mfalme Hezekia, baada ya kifo chake, yeye alienda ndani ya hekalu na akakaa sehemu ya panaitwa patakatifu pa patakatifu, ndani kabisa ya chumba. Na katika chumba kile kulikuwa na makaa. Na wakati uko kule ndani katika chumba kile, aliruhusiwa kuhani kuingia mara moja tu kwa ajili ya kutoa dhabihu na kufukiza ubani, na kile kichumba kinajaa mvuke, moshi wa ubani. Kwa alikuwa kule ndani, alipokuwa kule ndani ndio akapata maono, akaona maserafi. Na haya maserafi tunaambiwa kwamba ni wanyama ambao wako mbinguni, wako na midomo inayotoa moto. Na maserafi yale yalikuwa na mabawa sita, na katika mabawa yale sita, mawili yalikuwa yanafunika uso wake, sio uso wa Isaya, bali yale maserafi yalikuwa yanajifunika kupitia mabawa hayo mawili. Na akamuona Bwana, kwa maana ya Mungu, katika kiti cha enzi. Na katika kumuona Bwana katika kiti cha enzi, akasikia sauti ya maserafi wanasema mara tatu, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Akaona maserafi na akasema, ha, imekuwaje niko sehemu hii, mimi mdhambi? Ndio serafi moja likaja likamwekea kaa la mawe, kaa la moto. Na baada ya kuwekewa kaa la moto, Mungu akasema, kati yetu sasa ni mtume nani? Isaya akasema, nitumeni mimi. Kwa haya maserafi ambayo nimeyaona yakienda kwa ndugu zangu hawatawaelewa, watakimbia. Nitumeni mimi, binadamu mwenzenu. Kwa hiyo akasema, nipo hapa, nitume Bwana. Alipata maono makubwa. Kristo tumaini letu. Sasa na yeye ameitikia hiyo sauti, anamwambia Bwana, nitume mimi. Na katika kazi namba 1 ni kazi ya kuadhimisha Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu inaunganisha mbingu na dunia. Na hasa padre anaposali sala ya prefasio, anaposema Bwana awe nanyi, inaitwa prefasio. Hasa prefasio inatuunganisha na jeshi la mbinguni. Tunapokwenda kanisani, kama Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 1996 wakati anatoa tafakari baada ya Angelus, sala malaika wa Bwana, alifananisha ibada ya misa na mbingu, kwa sababu katika ibada ya misa mbingu na dunia zinakutana. Na akawaambia watoto, mnapoaga kwamba mnakwenda kanisani, mnawaambia wazazi wenu hatuendi kanisani bali tunakwenda mbinguni. Kwenda kanisani ni kwenda mbinguni, kwa sababu pale tuunganika na malaika na majeshi ya mbinguni, tunaimba mtakatifu, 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 tunakuwa kitu kimoja, kanisa la wasafiri na kanisa la washindi kule mbinguni. Kristo tumaini letu. Sasa anayeunganisha mbingu na dunia siku ya leo ni Padre Mjata. Ni jambo dogo hili jamani, tumpigie makofi mengi na vigelegele.
Na katika ibada hii ya misa takatifu, kwa maana ya maadhimisho ya Ekaristi Takatifu atakayokuwa anaifanya Mtakatifu Maria Yohane Vianney, msimamizi wa mapadre, alishai kusema wakati fulani, akasema kwamba hakuna zawadi ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kutupa zaidi ya zawadi ya Ekaristi Takatifu. Ndio zawadi namba moja. Ingekuwepo zawadi nyingine angetupa. Ekaristi Takatifu ni Yesu mwenyewe ametupa zawadi hiyo ya pekee kabisa. Na Maria Yohane Vianney aliendelea akasema, ni bora dunia iwepo kuliko jua, kuliko dunia kuwepo bila Ekaristi Takatifu. Najua wanasayansi hapo watashindwa kunielewa, manake ili mmea wote unahitaji mwanga wa nini? Wa jua. Lakini ili na sisi tuweze kukua kiroho tunahitaji Ekaristi Takatifu. Na Ekaristi Takatifu ni Yesu mwenyewe, na anayeleta hiyo Ekaristi Takatifu ambayo ndio zawadi ya pekee ambayo ni bora kuliko jua ni Padre Alfred Mjata ambaye anatoka hapa kwetu. Na kazi hiyo hata malaika hawawezi kuifanya. Hata yale maserafi yenye midomo inayotoa moto haiwezi kufanya kazi hiyo, lakini Padre Alfred Mjata anaiweza kazi hiyo. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Wafia dini wa Afrika huko Abitene, Algeria, kuna mfalme mmoja aliwakataza wasisali ibada za misa takatifu, lakini wafia dini hawa 48 walikutana wakawa wanasali kwa mzee mmoja, na askari wakaenda kutoa taarifa kwa mfalme kwamba hawa watu wamekaidi kukusikia, wamekaidi tamko lako. Na wale walipofuata na maaskari wakasema kwa lugha ya Kilatini, sine dominico non possumus vivere. Na msemo tunaotumia sana pale Mkata, kwa maana sisi tuko tayari mtuue, lakini hatuwezi kuishi bila ibada ya misa takatifu. Bila ibada ya misa takatifu sisi tumekufa. Sine dominico non possumus vivere. Kwa haya yote anaenda kuyafanya Padre Mjata. Baba Mjata, hongera sana na Mungu akubariki mpaka ushangae. Basi baada ya tafakari hii fupi, niseme machache tu kwa padre mwenzangu Alfred Mjata. Wewe ni padre, lakini kuwa padre sio kwamba wewe ni bosi. Umekuja kuwatumikia watu, lakini sio kwa ajili ya kutumikiwa nao. Lakini vile vile uwe padre mnyenyekevu. Ukiwa padre mnyenyekevu utafikika na kila mtu, na parokia yako italeta baraka na neema. Utakapopangwa, na bahati nzuri umeshapangwa parokia ya Handeni, hakikisha kwamba usikubali hata siku moja kugawa waamini. Ukishakuwa padre unakuwa na sauti ya pekee. Ukimwambia jambo mtu kwamba padre kasema, usiwagawe mapadre. Pale Handeni usiwagawe waumini. Pale Handeni utakuwa na Padre Sekija, mkuu wetu wa kanda. Utakuwa mapadre wawili lakini familia moja, kundi moja. Sio mapadre wawili, makundi mawili. Parokia Mkata itakosa nguvu. Penye makundi hakuna mafanikio ya kiroho, ambayo ndio kazi yako ya kwanza, na ya kimwili. Kama kuna kukarabati kanisa, kama kuna kununua sijui nini, mambo hayatakwenda mkigawana. Lakini vile vile pale unapokwenda umesoma sheria za kanisa, umesoma maadili, umesoma dogma, umesoma nini. Lakini pamoja na yale yote ambayo umeyasoma, ukifika pale lazima usome saikolojia mahalia. Kama sisi tunasema kuna saikolojia ya jimbo la Tanga, kuna saikolojia au falsafa ya parokia ya Kongoi. Kwa lazima ubadilike. Lakini vile vile kuna falsafa ya paroko wako.
Manake mwanafalsafa mmoja aitwa Karl Marx aishaye kusema kwamba power makes law. Nguvu zinafanya nini? Zinatengeneza sheria, au sio? Kristo tumaini letu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, madaraka pia yanatengeneza nini? Yanatengeneza sheria. Kwa hiyo katika mazingira ya utawala wa parokia yake kama paroko, ana namna yake ya kuendesha parokia yake ili afike anapotaka kufika. Mwingine akija atakuwa na falsafa yake. Sisi ni binadamu, kila mmoja ana namna yake. Lakini kikubwa zaidi, Padre Mjata, tunakuomba sana uwe wewe. Usiogope. Usiogope hata siku moja kutekeleza majukumu yako ipasavyo kadiri ya maongozo ya Mama Kanisa na maongozo mahalia. Usiogope. Popote pale ukumbuke kile utakachokifanya. Sehemu nyingi nimeelezea kile utakachokifanya. Kuna watu ambao 20% watakukubali hata kama ni padre mlevi. Umepandishwa kwenye bodaboda, unapelekwa nyumbani. Kuna watu wakwambia bwana, huyu padre mwamba, tunakunywa naye gongo. 20%, hata ufanye kosa kiasi gani watakukubali tu. Lakini vile vile kuna asilimia pia 20, hao hata ufanye nini, hata wajengee magorofa, watakuchukia tu. Pale Handeni tayari una mtaji wa watu 20%. Ukipambana pambana bendera ufuate upepo, unaweza ukawavuta ukapata 40% au 20, achana nao 20%. Na hawa ambao ni critical thinkers watakusupport sana kwenye mambo yako. Basi Baba Padre, nikutakie kila laheri na uwe na mahusiano mema na watu wote ambao umekabidhiwa na Mama Kanisa. Waunde na watengeneze waende mbinguni. Lakini kikubwa zaidi, umepata upadre siku ya mwaka wa jubilei kuu. Na Baba Mtakatifu mwaka jana 2024 alituandikia bull kwa Wakatoliki wote, inaitwa Spes Non Confundit. Spes Non Confundit maana yake ni tumaini lisilo tahayari, ambapo Baba Mtakatifu amechukua maneno hayo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Spes non confundit, tumaini lisilo tahayari. Kuto kutahayari ni nini? Kuto kutahayari kwa lugha nyepesi ni kuto kushindwa. Kwa hiyo cha kumtegemea sio mtu, sio kitu, ni kumtumaini huyo ambaye ni tumaini lisilo tahayari, tumaini lisiloshindwa. Mungu hashindwi katika jambo lolote. Kama unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu, wewe kaza macho yako kama gumegume, na yeye ni tumaini lisilo tahayari, hautashindwa kamwe. Kristo tumaini letu. Lakini na sisi waumini sitawacha hivi hivi. Naomba sana tumwombee padre kama nilivyosema mwanzoni, na tuwasaidie mapadre wetu, tuwazungumzie mazuri, au sio? Yaani imagine au fikiria, unamchokoza padre, unamsema vibaya, anasikia maneno siku ya Ijumaa, Jumamosi, naye ni binadamu, au sio? Hana moyo wa mbao, ana moyo wa nyama, au sio? Anakosa usingizi. Alafu mtu mmoja parokiani anamsababisha anashindwa kuandaa mahubiri mazuri kwa ajili ya waumini kwa sababu ya mtu mmoja. Kristo, msiwe hivyo wanangu wapendwa, au sio? Hebu jipigieni makofi mengi sana na vigelegele. Tuwatie moyo mapadre wetu, na hata pale anapokosea, kama umeona klipu na usiweke kwenye status, angalieni padre wetu alivyochemka, muombee kwa mama yetu Bikira Maria. Kristo, tuwaombee mapadre wetu, mtuombee mapadre. Hata watoto wadogo wanaheshimu mapadre, si wazazi wenu, si baba zenu?
Hata watoto, baba na mama wakigombana nyumbani, hata siku na moja sije kusikia. Sio wakati tuko wadogo, siku za Krismasi na Pasaka tunakula wali na kuku. Na tukishakula wali na kuku, mikono hatunawi. Tunatoka nje tunaenda kuwalingishia wenzetu. Oneni tumefanyaje? Au tunatoka na mfupa wa paja la kuku kuonyesha wenzetu. Au sio? Wengine pia mmefanya hapo, mnanichunia tu kwa sababu jua kali. Kristo. Tunafanya vile. Lakini hata siku moja sijai kuona mtoto anatoka nyumbani kwao anakuja kueleza wenzake baba na mama wanafanyaje? Wanapigana. Njoni muone baba na mama wanavyopigana. Njoni msikilize mama anavyomtukana nani? Baba. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo hata mapadre ni baba zetu, ni binadamu kama sisi, lakini tuwasaidie. Lakini
Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye uungu mmoja, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima milele ijayo. Amen. Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kwake Mwenyezi Mungu. Ee Mungu Baba yetu, tunakuomba.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana. Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana.
Shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani. E Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana. Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
E Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako, twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele. Kwa Kristo Bwana wetu.
Naomba tufanye haraka kidogo, naona mmekaa karibuni kwa matoleo. Tuchangamke, tuchangamke.
Watoto wa vipaji wajiandae basi chapchapu. Watoto wa vipaji jiandaeni na vipaji.
Vipaji vyetu twakuomba Baba pokea. Twakutolea leo. Vipaji vyetu twakuomba Baba pokea. Ulitujalia kwenye mashamba nasi tukaweza kufanya kazi, hivyo tulivyopata tunakutolea kama shukrani zetu kwako Baba.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote.
Ee Mungu Mwenyezi, uvipokee vipaji hivi ambavyo tunakutolea wewe kwa heshima, Nawe kwa kumtazama Kristo wako aliye kuhani na kafara, unijalie ili kwa vile nimeshirikishwa ukuhani wake, nikutolee daima sadaka ya Kristo inayokupendeza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Kweli umtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, Upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako, Ee Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko, Ee Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wake wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Thomas Kiangio, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kristo. Sasa hivi ni wakati wa kumshiriki mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wale
Mtakatifu, baada ya kuimarishwa kwa mkate wa mbinguni na kufurahishwa na kikombe cha agano jipya, unijalie nikutumikie wewe kwa uaminifu na kutolea maisha yangu kwa bidii na kwa uchaji, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kunyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume wake, na ya Mtakatifu Patriki somo wa parokia yetu, na ya watakatifu somo zetu, na ya watakatifu somo zenu, na ya watakatifu wote wa Mungu. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume wake, na ya Mtakatifu Patriki somo wa parokia yetu, na ya watakatifu somo zetu, na ya watakatifu somo zenu, na ya watakatifu wote wa Mungu. Baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Basi inafuata baraka ya misa.
Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwamiminia hekima yake iletayo wokovu. Na awalishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu. Na aelekeze hatua zenu kwake na kuwaonyesha njia ya amani na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni
Na huyu mweupe mweupe huyu ana kaukozi ukozi ka huku huku Nkongoi, mjukuu wa mzee Ernest. Basi baada ya hapo nitambue uwepo wa mapadre wa shirika la Mapendo. Basi bila shaka na sisi huku kwetu ndio waliotuinjilisha, wameamua kurudi kule ambako walianzisha utume. Wababa wana Mapendo, karibuni sana Nkongoi, msife moyo. Nitambue uwepo wa maparoko wote katika ujumla wao, mababa maparoko, walau msimame tu mtambulike, kiongozwa na mkuu wa kanda. Basi baada ya utambulisho huo wa maparoko, nitambulishe wale mapadri ambao si maparoko, kwa na wenyewe wasimame walau watupungie mkono, sisi ambao sio maparoko.
Na kila wakati itifaki ikiwa imezingatiwa. Kwa majina naitwa Father au Padri Joseph Januari Tembo, ni mwanashirika la Mapendo wa Rosmini. Kwa jina la mwisho Tembo ni asili ya watu wa Songea, lakini tulikuja miaka ya nyuma huku Tanga na tukaloea, tukaja leo kuondoka Majaliwa, ndio hivyo. Kwa hiyo nikajikuta nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga, wito wangu umeinukia Tanga kwa sababu nilisoma Stone Seminari. Baada hapo ndo nikajiunga na Rosmini na baadaye basi nikawa padri. Parokia yangu ni ya Mtakatifu Petro Saruji, mjini kabisa, kando kando ya mjini, lakini ni mjini. Na kwa utume nimepangwa nchini Uganda, kule kama Rosmini tumefungua parokia mpya. Kwa hiyo mimi kule ni paroko msaidizi. Asante.
Basi kwa majina naitwa Padri Raymond Shao kutoka parokia Manundu Korogwe na Uchira Moshi. Karibuni sana kwenye misa zangu za shukrani tarehe 27 mwezi wa 6 kule Uchira, lakini pia na tarehe 6 ya mwezi wa 7 Manundu Korogwe. Kiutume nimepangwa parokia ya Kwediboma kama paroko msaidizi. Karibuni sana. Bado ni padri mpya wa siku 9. Makofi kwetu. Basi asanteni sana. Karibuni Manundu, karibuni Uchira Moshi.
Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo. Basi mimi kwa majina naitwa Padre Titus Agusti Mshami. Mimi ni mzawa wa parokia ya Kabuku. Basi kama alivyosema mwenzangu, na mimi pia nitakuwa na misa ya shukrani pale Kabuku parokiani tarehe 20 ya mwezi wa 6, pia nyumbani tarehe 2 ya mwezi wa 7, na kule Mkuzi nyumbani kabisa tutakuwa na tarehe 26 ya mwezi wa 7. Karibuni sana.
Msifu Yesu Kristu. Basi Baba Chakusaga ni mkurugenzi wa miito na yeye analea miito yote kuanzia wito wa upadre, wa utawa na hata ule wa ndoa. Kwa hivyo basi yeye kwa nafasi yake namshukuru, amefanya utambulisho mzuri sana kwa kadiri ya yeye, na akaniambia kwamba Sasa kuna wageni wengine napaswa kuwatambulisha mimi. Baba, nimeitikia wito wako na nawatambulisha. Basi kwa namna ya pekee nitambue wana Kabuku wote waliotufikia katika misa hii ya shukrani. Popote mlipo, msimame mtupungie mkono. Lakini basi nitambue uwepo wa wanaparokia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe kule Mkata. Popote mlipo, msimame mtupungie mikono. Au mnaowasikia ndio Mkata sasa. Na mimi wamenitungia jina, wananiita Padre Mjata wa Mkata. Nitambue uwepo wa wanaparokia kutoka Soni. Popote mlipo, mtupungie mikono. Niweze pia kutambua uwepo wa makatekista wetu, lakini pia nitambue uwepo wa wageni wote kutoka Tanga mjini, wale ambao wameongozana kuja kwenye misa hii ya shukrani. Popote mlipo, mtupungie mikono. Lakini basi niweze kutambua wana parokia ya Kongoi wote kutoka katika kila kigango, yani Milingano, Yamba, Mhango, Mgwashi, Kongoi, Kishimai na hata kule Mgamba. Popote mlipo mtupungie mikono. Naamini ni wote sasa. Basi ndugu zangu, na mimi ni mwanadamu, kama nimekusahau kukutambulisha, wewe ni wa muhimu sana kwenye sherehe hii. Popote uliposimama utupungie mikono. Na mwisho kabisa, nikiwa nimemaliza hao wote, kwa heshima na taadhima, nikiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, nitambue uwepo wa wazazi wangu wapendwa, baba yangu Steven Mjata na mama yangu Aloisia Shekigenda. Popote mlipo, pamoja na baba Alfredi na mama Upendo, naomba mtupungie mikono. Asanteni sana na Mungu awabariki. Karibuni sana, furahieni sana.
Baba, asante kwa utambulisho wako mzuri. Sasa naomba kwa umoja wenu.